Maxi Mpia Nzengeli huyu ni winga ndani ya Yanga asiyekuwa na mvuto mkubwa machoni mwa mashabiki pale alipokuwa ametangazwa rasmi kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Mwenye uso wa kipole, mwenye mwonekano wa kishamba ndani ya Jangwani ukamfanya mashabiki wasimuone kama ni mchezaji mwenye kufaa miongoni mwa kikosi kilichokuwa chenye ubabe mkubwa kilichokuwa kimetengenezwa na Nasri Nabi, lakini Gamondi akaja na Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli mchezaji asiyekuwa na mvuto miongoni mwa sura za mashabiki, lakini amegeuka kuwa mwiba na mwenye gumzo kubwa miongoni mwa midomo mashabiki wengi wa Jangwani kwa uwezo wake mkubwa, spidi yake kubwa sana ya kumiliki mpira. Sasa amekuwa haipiti dakika bila kuweza kuzungumzwa na waandishi wa habari na watangazaji wa soka nchini Tanzania kwa uwezo wake mkubwa wa kumiliki kabumbu. Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji mwenye mkataba wa miaka miwili ndani ya Jangwani. 2023 2025 ndio mkataba wake utamalizika. Sasa viongozi wa Yanga wavutiwa na mchezaji huyu Maxi Mpia Nzengeli na kuamua kuchana mkataba wake rasmi. Kwani Maxi Mpia Nzengeli mkataba wa miaka miwili umeonekana kwake hautoshi na hautofaa kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Maxi Mpia Nzengeli mwenye uwezo mkubwa, mkataba wa miaka miwili kwake haumfai ndani ya Jangwani, kwani anaonekana kuwa mwiba mkali na mwenye uwezo mkubwa wa kuitumikia Yanga ndani ya kikosi cha kwanza na mwenye kiwango kikubwa asiyechoka ndani ya uwanja. Hivyo viongozi wa Jangwani waona faraja kumwongezea mkataba zaidi ili kuweza kuitumikia Yanga kwa muda mrefu na si tena miaka miwili. Na kwa nini viongozi wa Yanga wameamua kufanya hivyo? Viongozi wa Yanga wameshtukia mchezo wa mawakala wa kukwapua wachezaji, wameamua kuongeza mkataba pamoja na kumboreshea mshahara wake Maxi Mpia Nzengeli, kwani amekuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa mwenye kutaja sana miongoni mwa mashabiki pamoja na wachambuzi wa soka nchini Tanzania. Sasa Maxi Mpia Nzengeli aongezewa mkataba. Hizo ni tetesi zilizomo ndani ya Yanga. Aongezewa mkataba, aboreshewa mshahara wake na kupewa gari la kifahari ili aendelee kuitumikia Jangwani. Mkataba wa Maxi sasa utakuwa miaka minne kutoka miaka miwili. Kiwango cha Maxi alichokionyesha kwenye mechi mbili kubwa, mechi ya Yanga Day ambayo tulicheza na Kaizer Chiefs Tanzania na Kaizer Chiefs, yani ukimaanisha Yanga ikiwa ni klabu inapatikana Tanzania kucheza na Kaizer Chiefs ya kutokea South Africa, lakini na ule mchezo wa ngao ya jamii Yanga dhidi ya Simba, Maxi Mpia Nzengeli alionekana mwenye kutaja sana na mwenye kumiliki mpira, mwenye kutengeneza njia nyingi za kuweza kujipatia magoli. Basi Maxi Mpia Nzengeli alionekana ni mwenye kustaajabisha na mwenye kuvutia miongoni mwa mashabiki, miongoni mwa wachambuzi pamoja na wamiliki wa timu ya Young African. Huyo ndiyo Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji mwonekano wa peke yake, mwenye umbo la kishamba, mwenye uzembe kwenye uso wake, lakini amekuwa ni mwiba na ni hatari sana katika kikosi cha Yanga. Tukiachana na mechi za pre-season ambazo Maxi alionekana kufanya vizuri, akionyesha kiwango kikubwa na kwa nafasi anayocheza. Maxi mwenye namba 7 mgongoni anaikimbiza kuzidi upepo, mwenye staili yake ya kuchomekea kama mcheza ndombolo. Hiyo ndio staili yake ya kishamba ilionekana miongoni mwa wachezaji, kwani yeye ndio anaonekana mchezaji mwenye kuvaa tofauti kwa wachezaji wengine, akiwa amechomekea jezi na akipandisha bukta yake kama mcheza show, mcheza dansi kule kutokea Twanga Pepeta. Kijana mwenye umri wa miaka 23, mzaliwa wa Kongo, alionekana mrugaluga pindi anapoonekana kwenye macho watazamaji na mashabiki wa Yanga. Ageuka kuwa mwiba hatari kwa wapinzani wa Yanga. Max alikuwa kikiputa kwenye klabu ya Maniema Union ya DRC Congo. Maxi Nzengeli. Maxi anacheza kama winga wa kulia, winga wa kushoto na kiungo mshambuliaji. Haiwezi kupita dakika uwanjani bila kumuona Maxi. Maxi akipepea ndani ya uwanja kila kona, hasa na mavazi yake yanayoonekana ndio amefanya aonekane zaidi, na uwezo wake mkubwa, kasi yake ya kukimbia na mwenye uchu wa kutafuta magoli pande zote kulia na kushoto.
Huyo ni Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji mwenye uwezo mkubwa ndani ya Yanga ambaye alikuja kwa kustajabisha na kubezwa na mashabiki walio wengi. Waliweza kujaribu kupima uwezo wake wa Maxi Mpia Nzengeli kutokana na muonekano wake ukionekana wa kigoigoi wa kishamba, hasa mavazi yake aliyokuwa akiyavaa. Lakini sasa Maxi Mpia Nzengeli amekuwa ni mchezaji hatari sana Tanzania. Amekuwa ni mchezaji mwenye kutaja sana, na hapo ndipo viongozi wa Yanga walipojiongeza na kuona mikataba miwili tu, mikataba ya miaka miwili tu kwake haitoshi, bali anahitaji kuongezewa mkataba zaidi na zaidi ili aweze kuitumikia Yanga, bali huko mbele ya safari asije akanyakuliwa na kukwapuliwa na mawakala njaa, mawakala ambao wenye uchu wa kutafuta fedha wakapitia humo na kumuondoa Maxi Mpia Nzengeli. Huyo ndio Maxi Mpia Nzengeli anaenda kukiwasha kwenye NBC Premier League na mechi kubwa za kimataifa. Atakuwa story miongoni mwa washambuliaji na atakuwa story miongoni mwa vyombo vingi vya habari nchini Tanzania, pamoja na wachambuzi wa mpira wanamshakia sana Maxi Mpia Nzengeli kuwa ni mchezaji hatari kutokea Tanzania. Huyo ni Maxi Mpia Nzengeli.